Uamuzi wa mahakama ya juu ulioruhusu wasagaji, mashoga na watu wenye jinsia moja kubuni makundi ya kutambulika unaendelea kukosolewa vikali na watu mbalimbali humu nchini. Baadhi ya viongozi wa kidini na wanasiasa wamesema watawasilisha rufaa katika mahakama ya juu kutafuta ufafanuzi wa katiba kuhusu iwapo uamuzi huo unahalalisha ushoga humu nchini. Mwanahabari wetu Ben Njue na mengi zaidi.
This ruling is not only repugnant but also despicable, sinful, immoral, and against acceptable Kenyan culture and natural order.
Baadhi ya viongozi wa kidini wamekemea vikali uamuzi wa mahakama ya juu uliotolewa Ijumaa kuwa uamuzi wa bodi ya ushirika na mashirika yasiyo ya serikali wa kuzuia mashoga na wasagaji kubuni makundi yanayotambulika ni ubaguzi, wakisema uamuzi huo unazua migawanyiko hapa nchini.
We now have given a door to liberal judges to make law for 50 million Kenyans through their rulings, even when they are obviously subversive.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa kongamano la kievanjelisti Askofu David Oginde, viongozi hao wamesema uamuzi huo utaruhusu ushoga na ndoa za jinsia moja.
Wish to wholeheartedly condemn the ruling by the Supreme Court of Kenya and the majority judges in this ruling, since their decision opens a door to presumed homosexual objects and purposes that are outlawed by the Penal Code, including same-sex marriages.
Wametoa wito kwa Wakenya kudumisha msimamo na kutetea imani yao, huku wakiwasilisha rufaa kwa mwanasheria mkuu kuhusu swala hilo.
We therefore, number one, petition the Attorney General to immediately invoke the advisory jurisdiction of the Supreme Court on matters of general and national importance to seek an advisory opinion on the broader concerns around the promotion of LGBTQ rights.
Mnamo Ijumaa, naibu jaji mkuu Philomena Mwilu, Jaji Smokin Wanjala na Jaji Njoki Ndung'u walitoa uamuzi wa kupendelea rufaa hiyo, huku Jaji Mohamed Ibrahim na William Ouko wakipinga na kusema mashoga na wasagaji hawafai kubuni makundi ya kutambuliwa hapa nchini. Uamuzi huo ambao ni ushindi kwa mashoga, wasagaji na watu wenye jinsia moja unayapa makundi hayo mamlaka ya kutaka kutambuliwa rasmi na bodi ya ushirikishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Ben Njue, Darubini.